Na ujambo msikilizaji, pia mtazamaji wa TV yako online The JoFa Media, ninaye kukaribisha kwa matangazo yetu ya Jumamosi hii ya tarehe Machi 30 mwaka wa 2024. Ni mimi Mwalelwa Msekedide. Katika yale tuliyokuandalia leo, shirika lisilokuwa la kiserikali Mercy Corps likiwa na makao yake jijini Beni hapa mbioni kupiganisha uharibifu wa misitu kiholela kwa kubuni mradi Tujenge unaowahimiza pamoja na kuwahamasisha jamii umuhimu wa ulinzi bora wa mazingira. Hayo ni machache, mengi hivi punde tu. Tega sikio. Naam, msikilizaji pia mtazamaji wetu wa The JoFa Media, kama vile kila mmoja anavyoshuhudia hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi leo, mabadiliko ya hali ya hewa, huku joto likiwa la hali ya juu kabisa, shirika lisilokuwa la kiserikali kwa jina la Mercy Corps liliweza kuandaa mkutano na waandishi wa habari, waandishi ambao ni kutoka baadhi ya vyombo mbalimbali. Na kwenye mkutano huo ilikuwa ni swala la kuwashirikisha kwenye uhamasishaji wa jamii kuhusu ulinzi bora wa mazingira kwa kuepuka ukataji miti kiholela, haswa misitu ndani ya mbuga za wanyamapori, mkiwemo mbuga la wanyamapori la Virunga, kama vile lile la hifadhi ya wanyama walio nadra ulimwenguni, yaani wanyama wa okapi. Na hiyo ni katika wilaya ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, pamoja na wilaya ya Mambasa huko mkoani Ituri. Vifaa vingi viliweza kuonyeshwa mbele ya vyombo vya habari ambavyo vinastahili kutumiwa kwa sasa na wakaaji, mfano sola, taa, mkaa maalumu, balbu, jiko zisizo na gharama na vinginevyo, ili wasiweze kuendelea kuzuru miti tena ya misitu kwa kuchoma mkaa au kuhitaji umeme na mwanga wa aina yoyote kupitia uharibifu wa ukataji miti haswa ndani ya mbuga za wanyamapori. Kwa nini shirika la Mercy Corps kujiingiza kinagaubaga kwa masuala ya kuhifadhi mazingira, hasa masuala ya nishati, hadi kufikiria kuwashirikisha vyombo vya habari? Bibi Patricia Vingi ndiye mkuu kiongozi wa shirika hilo katika maeneo ya kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Kikao cha leo ilikuwa kuhusu kuonesha kazi mbalimbali ya mradi Tujenge ambayo Mercy Corps ina exécuter hapa Beni na Mambasa. Ilikuwa muda wa kujulisha wapasha habari nini tunafanya, nini tulishafanya na nini tutatarajia tena kufanya baadaye. Tuliprofiter kwa occasion kuprésenter pia wa partenaire ambao tutatumika nao mu cadre ya énergie. En fait, hiyo département énergie ni kupiganisha destruction ya mazingira, sababu tuko tunaona sisi wote conséquences leo kivukutu mingi, sababu watu wanavamia msitu, yani inaleta conséquences mingi kuhusu climat. Lakini kwa sasa Mercy Corps ikatarajia kusema kwa kipindi ya hii projet Tujenge waweze kuleta ile département énergie kuangalia namna gani wataweza kuréduire sensiblement menace sur la forêt à travers ma développement ya technique za mupya kama vile jiko bora, kama vile mapanneaux solaire, utilisation ya mapanneaux solaire. Ndio maana tuliweza kutwala hao wa partenaire parce que Mercy Corps ayo peke haina hiyo compétence. Ndio maana tuliweza kutumikisha maorganisation locale na wa partenaire wa établissement privé ili waweze kuonesha tayari nini wamefanya na nini wanaweza apporter ili tuweze kuéviter kuattaquer mazingira.
Bibi huyu hakuishia hapo, kulikuwa pia ujumbe unaoelekea jamii.
Wakaaji wote ambao watanisikiliza, naweza kuwaambia ya kwamba sisi sote tuko impliqués kulutter contre déforestation. Sisi wote tuliona vile mwezi jana tulisikia chaleur sana kivukutu, hiyo yote ni déjà conséquence ya déforestation. Tutawaalika waweze kujiapproprier hii méthodologie tunaleta, hiyo makits zenye bao au wa partenaire privé wataweza kuwaprésenter, waweze kujiapproprier hiyo approche na kuweza kuuza vitu fulani fulani ambao au wa partenaire wataweza kutuletea. Asante.
Lazima tukumbushe hapa kuwa Mradi Tujenge una malengo ya kujenga amani maeneo yanayokumbwa na mizozo ya kila aina. Ndiyo iliyokuwa lengo kubwa lililowapelekea Mercy Corps kuitisha kikao na waandishi wa habari siku ya Ijumaa ya tarehe 29 Machi mwaka wa 2024. Basi ni hayo tuliyokuandalia kwa leo. Ninachokuomba mara utakapomaliza kutufata, tafadhali usiondoke kabla huja subscribe, kulike na kushare kwa wengine. Ukifanya hivyo utakuwa umetupa nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Acha komenti yako pia kuhusu matangazo yetu. Mlikuwa nami Mmolelwa Msekedide. Hadi hapo tutakapokutana tena kwa mara nyingine hewani kwa ukurasa upya. Hii ni The JoFa Media. Bye bye. Kwaherini.